Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wetu wa Ngiruke TV, na furaha kubwa sana kuona kwamba ni mzima wa afya. Niko mbele zako nikikukaribisha sana kufuatilia chaneli yetu hii ya Ngiruke TV ambayo inakuletea mafundisho ya neno la Mungu, na niko mahali hapa kwa ajili ya kukuomba kusubscribe chaneli yetu na kuendelea kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu ili Mungu aendelee kusaidia kuimarika kiroho. Na sambamba na ile Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno la Mungu nasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa unapokuwa na neno la Mungu inakuwa ni taa ya miguu yako na unakuwa ni mwanga wa njia zako. Unaona jinsi inavyokuwa changamoto wakati wa usiku kutembea bila taa. Ndivyo ambavyo ni changamoto kutembea bila neno la Mungu, maana unatembea giza, unashindwa kuwa na mwanga katika njia unayoiendea. Ndio maana unakuta wakati mwingine watu wengine adui amewaweza, amewakamata mahali fulani kawashikilia, ni kwa sababu wameikosa hii taa, wamekosa huu mwanga. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kufuatilia chaneli hii, kuendelea kupata mafundisho mbalimbali kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia na kubonyeza alama ya kengele hapo ili kuweza kuruhusu taarifa kila mara wakati tunaweka ujumbe unapokuwa au mafundisho yanapokuwa yamekwisha kuwekwa kwenye chaneli yetu. Mungu akubariki sana, lakini pia waweza kutupa comment hapo chini, wewe unatufuatilia ukiwa katika mkoa gani au nchi gani, ili tuweze kutiwa moyo na wewe pia. Lakini pia kwa maelezo mengine kwa habari ya maombi na maombezi, hebu fuatilia katika namba zetu za simu ambazo zimewekwa katika masomo hayo. Mungu akubariki sana na nikutakie siku njema. Barikiwa na Bwana.